Ni kwamba serikali yetu ya awamu ya 8 ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi imekuwa ikifanya kila jitihada katika kuona inawawezesha wananchi wake wa Zanzibar. Na hapa kupitia mradi huu tunazungumzia kuwawezesha vijana wanawake, na kama mradi unavyosema ni kuwawezesha kujiajiri na kuajirika. Hapa hapa tumesikia kupitia kwa Amy Brown kwamba vijana 10 tayari wameshapata ajira. Jamani, ajira oye! Kwa hiyo hii inadhihirisha lile lengo ambalo Mheshimiwa Rais wetu ameliweka la kuona mradi huu wawezeshe vijana wanawake kujiajiri na kuajirika. Kwa hiyo 10 tayari wameshafanyaje? Wameshaajirika. Jamani, lengo limefikiwa halijafikiwa? Limefikiwa, eh? Lakini wanasema na nyinyi mliobakia 40 42, kaeni mkao wa kula. Kupitia hiyo channel ambayo yeye ameizungumza hapa, mimi naomba nikiri jamani, namfahamu sana mdada na namfahamu kutokana na hizi kazi zake ambazo amekuwa akizifanya, kwa sababu kazi zake zinagusa zaidi sisi wanawake ni wadau wakubwa, tunasema ndio ambao tunakwenda kwenye kufuata ile huduma. Na waona watu wangu hapa, mimi nikihitaji yake ndio hivyo tena muda wote. Jamani, nahitaji kitu yangu, kitu yangu imefika. Hata jana usiku na mimi nilikuwa kuliko nyinyi, au sio? Kwa hiyo asubuhi nikaona uso kidogo urelax, angalau upate hewa, kwa sababu kila wakati tena jamani, uzuri mzuri, lakini nao ukiendelea sana, mwisho wa siku unaweza kujikuta umechakaa kabla ya muda wako. Kwa hiyo nikasema leo upumzike. Kwa hiyo nawafahamu kutokana na hiyo kazi ambayo wamekuwa wakiifanya, kwa kweli wako vizuri sana. Na mkurugenzi, nikwambie, wakati unazindua hii Zanzibar Makeup Artist, nilibahatika kualikwa katika usiku huo, ulikuwa ni usiku, na ikasadi kwamba usiku ule tunaamkia ilikuwa birthday ya huyo mmiliki ambaye alikuwa anafanya hilo jambo. Kwa hiyo tulishereheka vizuri katika kuzindua Zanzibar Makeup Artist. Wakati ule ndio nimeingia kwenye wizara, bado sikuwa, yani nilikuwa sijakaa muda mrefu sana, kwa hiyo nilikuwa sijawatambua walio wengi wadau wetu. Kwa hiyo kupitia fursa ile nikaweza kutambua wana makeup artist wengi ambao yeye aliwaalika katika ule mkutano. Kwa kweli natamani labda kuonesha hata picha ama video za ile shughuli. Wapambaji wengi wanawake wa Zanzibar walihudhuria katika shughuli hiyo. Kwa hiyo nikusema shughuli ambayo zaidi ilipambwa na wanawake ambao wanafanya kazi ya kusarifu nyuso zetu, kiasi kwamba mtu anaweza kukuona kama anachagua mchumba, akikuona asubuhi anaweza kusema yule si ambaye nilimchagua jana, au sivyo? Mungu amewapa hicho kipaji. Kwa kweli ni kazi ambayo nzuri ambayo inafanywa na mikono ambayo Mungu amewapa ujuzi hawa kufanya. Kwa hiyo ZEA na SEDE mlichagua mtu sahihi wa kumpa hii kazi ya kutufundisha vijana wetu, na katika hilo naomba nimpe tena pongezi Amy Brown, hongera sana, uzalendo ambao nao Mwenyezi Mungu akuzidishie, na ninaamini utafika mbali zaidi. Mkurugenzi hapa ameshatangaza fursa tena, wao wanasema imekuja nyumbani tena, ukiacha hiyo fursa wanasema itakula kwako. Ushaambiwa ukitaka mikopo karibu, au sio? Na bahati iliyo njema kuja mikopo ndio hii. Sasa jamani, tunashindwaje? Lakini hili si kwa Amy Brown peke yake, hili naomba kutoa wito kwa wale wanawake wote ambao tunasema wenye kazi mbalimbali. Kuna wajasiriamali, maana mjasiriamali katika kila nyanja. Tunapotaka hii mikopo, serikali yetu imeweka mikopo hii kupitia kwa wakala wa uwezeshaji wananchi kiuchumi ambaye ndio ZEA, ambao sisi vijana hapa tumebahatika kupata mafunzo haya kupitia kwenye mradi wa SEDE, wakaungana na ZEA. Kwa hiyo tayari channel imepata nzuri, umeshapata channel ya ZEA. Kwa hiyo ukihitaji mikopo na nyinyi mmeshamaliza, 10 wanakwenda kuajiriwa, si ndio? Na nyinyi mliobaki msikate tena mikono ukasema mimi sijapata ajira. Hapana, mradi umesema kujiajiri na kuajirika, mnaweza kujiajiri. Na bahati iliyo njema sana, Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi ameweka fursa ya kuona anawapa mikopo vijana wake wa Zanzibar, na fursa hiyo maana mje katika kikundi, mnaamini kupitia ZEA mtaweza kuongozwa vizuri namna gani ya kuunda vikundi. Undeni vikundi, mkishakuwa na vikundi ambavyo vimeshasajiliwa rasmi, yaani hapa mko kwenye mikono salama na sahihi. Waombeni ushauri, mfanyeje taratibu, watakuelekezeni zote, wao wanazijua. Mtaunda vikundi, Vikundi vitasajiliwa, mkisha kusajiliwa sasa, sina nyumbani kwenu mmepata mafunzo, maana tayari nyumba hiyo hiyo unarudi kwenda kuomba mkopo, mkopo ambao nyinyi mkishajua kwenye vikundi ama watu saba watano wanajua taratibu zilivyo, mtaelekezwa vizuri. Maana hiyo ni fursa yenu ya kufungua na nyinyi sehemu yenu mkaanza kazi, lakini si kuanza tu, na nyinyi mkavuta wengine mkaja kuajiri katika sehemu yenu. Kwa hiyo mkawa nyinyi wenyewe mmejiajiri, lakini pia mkaweza kuajiri na wengine. Anachofanya leo yeye na mimi naye alianza safari katika njia kama hizi, na miaka hiyo inawezekana hakukuwa na njia kama za leo za watu kupewa mafunzo tena ya bure. Serikali ikakwambia njoo, unakwenda kuyatafuta mwenyewe. Lakini nyinyi leo wanasema mnaletewa kama urojo, basi unaletewa urojo kwenye bakuli na kijiko unawekewa, juisi pembeni ya miwa umeshawekewa, si ndio? Unaambiwa haya mama, funua mdomo, jamani, Mungu atupe nini? Hayo yote yanawezeshwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kumalizia kwangu, naomba nikupeni wasia. Nyewe wengi hapa ndugu zangu, wengine wanangu, naomba nikuombeni sana vijana. Sasa hivi tupo katika mwezi wa 9, au sivyo? Mwezi wa 10 tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa nchi, tunasema uchaguzi wa dola. Ili tuende vyema kwenye uchaguzi wetu huu, tunapaswa kudumisha amani ya nchi yetu. Na hili maanake labda sio mimi nasema hapa, nasema kila ambaye anapata nafasi ya kuzungumza hata na watu kuanzia wawili, basi wewe zungumzia zaidi swala la yani amani. Jamani, amani ndio kila kitu katika nchi yetu. Kwa tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, na kuombeni sana tuendelee kudumisha amani kipindi hiki tunachoelekea kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Kubali litakalotokea. Wewe CCM ukisha kushinda, sema alhamdulillah, tumeshinda kwa sababu tunastahiki kushinda. Kama hukufurahi, tulia nyumbani kwako, kula biriani. Sina hujafurahi, basi kaa nyumbani, angalia TV, tuachie sisi tunafurahi tukashangilia, usije kutufanyia fujo njiani. Nakuombeni sana, usije kubali kushawishiwa kufanya fujo ya namna yoyote. Huyu ambaye anakwambia wewe, jua kwamba wewe hakupendi, kwa sababu yeye anakwambia hivyo, yupo kwenye gari analindwa na watu 20 wanamlinda yeye mtu mmoja.